Kuna wakati bwana, shida zetu zinatufanya tuingie kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Yani unaingia kwenye mahusiano na mtu anakufanya kama mtumwa, anakufanya kama vile mtu fulani hivi ambaye kwake ni kijakazi, yani sio tena mapenzi ama mpenzi. Sasa hii movie yetu ya leo inaitwa The Photographer, itakufundisha mambo mengi sana, uone jinsi huyu binti alivyoingia kwenye matatizo ama kuingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi kwake. Sasa ungana mimi mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Lil CK, Instagram Lil CK, TikTok Lil CK. Usiache pia kusubscribe channel hii hapa, lakini pia nikukumbushe usisahau kubeti na Helabet kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo pesa zinaachiwa kila siku. Unaingia kwenye website ya www.helabet.co.tz, alafu kama ni mara yako ya kwanza kujisajili, hakikisha unajisajili na promo code yetu ya MovieBox ama CK. Utapata mpaka asilimia 20. Pesa unaweka kubetia ndo pesa ambayo utarudishiwa pale ambapo utakuwa umeshinda baada ya kutabiri mechi ambayo ilikuwa inacheza siku husika. So ni rahisi kama hivyo. Sasa hivi why ili uweze kujishindia pesa kem kem. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Tunamwona huyu mshikaji anaitwa Frederick, alikuwa yuko kwa mpiga picha hapa, yani photographer mwenyewe. Sasa alikuwa anamsubiri mpenzi wake ambaye ni Tamara, ambaye alikuwa anatakiwa kupiga naye picha hapo, lakini Tamara alikuwa amechelewa. Tunamwona Tamara ameingia hapa kwa spidi kali, anamwambia samani sana mpenzi wangu, kulikuwa na traffic alafu nimechelewa, najua sio mategemeo yako. Jamaa akawa anaonyesha kama vile amekasirika, alafu akamwambia mtulie, usio unaongea maneno mengi. Tunamwona huko nyuma huyu jamaa anaitwa Sam alikuwa anashuka hapa chini, alikuwa ndo mpiga picha mwenyewe, anamwambia vipi, tayari mpo sawa? Tulikuwa nakusubiri wewe tu madam. So inabidi niende nikawapige chap chap picha kwa sababu kuna mteja mwingine anakuja nusu saa baada ya muda huu hapa. Basi demo akasema fresh, mimi niko tayari. Jamaa anaonekana akawa amechukia kweli kweli huyu jamaa yetu ambaye anaitwa Frederick. So akamwambia huyu demu kwamba hilo wigi unaenda kupiga naye picha nani? Yaani unavaa hilo wigi baya hivyo, silipendi, afu unaenda kupiga naye picha. Wigi gani hilo umevaa? So demu akawa anajisikia vibaya sana kwa sababu yeye anajiona yuko sawa. Huyu jamaa Frederick ni mtu ambaye ana ego sana, ni mtu ambaye ana hasira kutokana na pesa alizokuwa nazo, anajiona yani yuko sahihi kwenye kila kitu ambacho anakifanya. So hilo wigi ameanza kumwambia huyu mwanamke kwamba eti ni baya. So jamaa yetu akawa anamwangalia huyu mpiga picha anasema ah, mbona demu amependeza kimoyomoyo tu. Sasa demu kweli akawa ameenda kubadilisha hilo wig na tunaona hapa wapo sasa studio anajitayarisha kwa ajili ya kupiga picha. Sasa demu alikuwa amevaa ile gauni na alikuwa anatakiwa kufunga zip hupo nyuma pale, akawa anamuomba huyu photographer aweze kumfunga hiyo zip. Jamaa yetu akawa ameenda kweli amemfunga zip, mambo yakawa fresh. Basi jamaa akamwambia dem kwamba nimeona jamaa wako anavyokukaripia, anasema wigi ile ni baya, mbona wigi ni nzuri? Yani sijawahi kuona mwanamke amependeza kwenye wigi kama nilivyokuona umevaa lile wigi. So jamaa yetu anampa moyo huyu dem kwamba lile wigi alilolivaa ni zuri, jamaa yake tu ndo ana matatizo. Basi dem akasema nashukuru, nashukuru kwa kusikia hivyo. Basi dem akawa anamwangalia jamaa kwamba amefikiria kitu gani mpaka amemwambia hivyo. Basi tunaona hapa jamaa Frederick pamoja na huyu Tamara wakawa wanapiga picha. Sasa hapo jamaa yetu anaonyesha mapozi, kaeni hivi, ndo picha inakaa fresh zaidi, anawaonyesha the way ya kupozi ili aweze kupata picha kali zaidi. Sasa kuna pozi moja huyu Frederick alikuwa aliwezi, yani fanya vibaya. Jamaa yetu akawa amesogea pale, anasema ngoja nikuonyeshe the way unatakiwa kumshika huyu mwanamke. So akawa anamuonyeshea mfano pale amemshika Tamara. Unaambiwa huyu Frederick anapiga hizi picha lakini ana hasira kweli kweli. So hapa akamwambia poa, ngoja niweke hivyo hivyo ile pose ambayo unasema. Akawa ameenda amemshika Tamara, lakini Sam akamuona kwamba bado hajalitendea haki hilo pose, akasema sio hivyo, inabidi uweke mkono vizuri. Basi unaambiwa Frederick akawa amechukia pale pale, akasema fresh, hizo picha zenyewe naachana nazo, akawa ameondoka zake. So ndo jamaa yuko hivyo, ni mtu ambaye ana hasira sana. So tunaona hapa baadaye Frederick na huyu Tamara mpenzi wake wanarudi nyumbani. Jamaa kumbe alikuwa tayari bado ana hasira, akawa anamuuliza hivi ulikuwa wapi muda ule mimi nakusubiri, ulikuwa umepitia kwa wanaume au? Demu akasema hapana, nilikwambia kwamba kulikuwa na traffic, nilichelewa, kulikuwa na foleni sana. Basi jamaa unaambiwa akapaki gari pembeni, akamwambia dem shuka, ondoka, nikukute nyumbani kwa sababu umeniuzi sana. Sasa imagine wote wanaelekea nyumbani, lakini jamaa akamshusha dem njiani, alafu yeye anaendelea na safari. So demu akawa ameshuka kweli, akawa anajisikia vibaya sana kwa sababu jamaa anamfanyia hivi vitu mara nyingi sana. Basi hapa jamaa amefika nyumbani, akafungua mlango kwa hasira hapa, akapitiliza chumbani kwake, na hapa ndani kulikuwa kuna yule binti alikuwa anakaa na wazazi wake hapa kwa huyu jamaa, yani inamaanisha mama yake mzazi pamoja na baba yake mzazi ambaye anaumwa. So jamaa yetu Frederick hapa akawa amepitiliza bila hata kuwasalimia hao wakwe wake watarajiwa. So mama yake na huyu binti akawa amesanuka kwamba Frederick atakuwa kuna mtu amemboa, yani binti yake atakuwa tayari ameshafanya vitu. Huyu ni mwanamke ambaye amepitia maisha magumu sana, so hata wazazi wake hao walikuwa wanaishi kwenye maisha magumu sana. So jamaa yetu baada ya kujifanya anampenda huyu mwanamke akawa ameishi na huyu mwanamke pamoja na wazazi wake hapa, lakini ni mtu ambaye anamtesa sana huyo mwanamke. So hawa wazazi wake hawaelewi, especially huyu mama yake anaona kama vile huyu binti yake ndo mwenye makosa kwa sababu ana kimdomo sana, alafu pia ana kiburi. Kwa hiyo anamuona kama mwanaume hana matatizo, lakini binti yake ndo ana matatizo. So hapa amefika binti kwa sababu aliachwa nyuma. So hapa amefika nyumbani, mamake anamwambia kwamba twende nje mara moja. Baada ya binti kumsalimia baba yake hapo, mamake akamvutia nje akamwambia kwamba Umemfanya nini Fredrick? Kwa sababu ameingia hapa na hasira. Najua umeshamkorofisha huyu kijana. Kwa nini unamfanyia hivi huyu kijana? Huyu binti akasema kwamba mama, wewe hujui tu anachonifanyia, afu mimi nishamchoka. Mama akasema ha, umemchoka? Ah, leo ndo umemchoka kwa sababu zamani alipokuwa anakulipia ada yako ya shuleni ulikuwa hujamchoka. Zamani ambapo ametutoa sisi kijijini kule kutuleta kwenye hii nyumba nzuri hapa, ulikuwa hujamchoka, lakini sasa hivi umeanza kupendeza, umeanza kuona wanaume wengine nje, unasema umemchoka Fredrick. Kweli hujui kwamba huyu mwanaume ametuheshimisha sana, ametufanya tuwe kwenye maisha ambayo tulikuwa hatujawahi kabisa kutarajia kuishi. Basi mimi nakwambia sasa hivi leo hii hapa, ukimkera tena huyu mwanaume utadili na mimi. Yaani sitaki kumuona huyu mwanaume akiwa na stress kwa sababu wewe nakujua wewe ndo mwenye matatizo. Huyu mwanaume hana matatizo, angekuwa na matatizo asingetufanya tuishi kwenye nyumba nzuri kama hii hapa. Basi unaona bi mkubwa hapa yeye anamtetea yule jamaa kwa sababu ana michuzi. Dem ndo anateseka, yani anajua the way anapitia mambo anayoyapitia kutokea kwa huyo mpenzi wake Fredrick. Basi tunarudi kwa photographer huku ambaye aliachiwa kazi ya kuedit zile picha. Basi hapa tunamuona Sam anakuja kugundua kwamba yule mwanamke Tamara aliacha lile wigi lake ambalo yule jamaa yake alikuwa anamkandia kwamba ni wigi baya. So aliangalia hapa akawa anaendelea kuedit picha zake. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Fredrick pamoja na Tamara walikuwa nyumbani wanakula. Unaambiwa jamaa hayuko romantic kabisa, yani anakula kama vile hayuko na mtu hapo, anakula mwenyewe. Sasa bahati mbaya bwana akawa amepaliwa. So akawa anamwangalia Tamara, Tamara akasema pole. Jamaa yetu akasema kwamba pole pole nini? Mimi nishakwambia nakula hapa afu unaniongelesha ongelesha, unaniongelesha nini? Nishasema tukiwa tunakula chakula tusiongeleshane kabisa. Akawa anaendelea kukohoa. Basi Tamara hapa akawa anamsogezea maji kwa sababu amekataa jamaa kuongeleshwa, lakini unaambiwa jamaa alikuwa anataka hayo maji, lakini kama vile anaonekana kama vile hahitaji, kumbe anahitaji. Basi Tamara kana muangalia tu, anaona kama huyu jamaa ana matatizo. Jamaa ana hasira muda wote ukimwangalia usoni, yani ana sura fulani hivi ya kuchukia chukia tu. Basi hapa tunaona walikuwa wameenda chumbani kwa ajili ya kupumzika. Tamara akaona sio issue, ngoja nimuombe msamaha jamaa kwa sababu nilimkera baada ya kuchelewa siku ile kupiga picha. Tamara akasema kwamba naomba unisamee kwa sababu naona kama mimi ndo mwenye makosa basi. Yani siku ile nilivyochelewa pale nitakiwa nikuombe msamaha, lakini sikukuomba msamaha, naomba unisamee leo, unajua mimi nakupenda. So jamaa yetu hapa baada ya kuambia maneno fulani hivi ya kubembelezwa kidogo, akaenda akashikwa kidogo na kifua, akaona fresh, akalegea hapo. Tunamuona jamaa anasema kwamba bahati yako nakupenda tu. Basi jamaa yetu baada ya kulainika pale, unaambiwa akaanza kutaka kufanya mapenzi na huyu Tamara, na siku zote Tamara anasema kwamba jamaa afanya naye mapenzi kihiari, jamani kama vile anabaka. So hapa Tamara mwenyewe akawa anaona kama vile hii sio time sahihi ama hayuko tayari kwa ajili ya kufanya hicho kitu, lakini jamaa akawa amelazimisha amefanya naye. Basi huku photographer anaendelea kuangalia zile picha kwamba ziko sawa ama vipi, na akimwangalia udem anakuwa anamuona dem fulani hivi ambaye ana majonzi, lakini hii ni kama tu vile hawezi kuongea. Basi huku unaambiwa jamaa alikuwa anaendelea kuforce Tamara, baadaye anakuja kuonekana yuko bafuni analia hapo, amepata uchungu kwa sababu amemwingilia bila kuwa na mtayarisho sahihi kwenye mapenzi. Unajua hata kama una mke wako usipomtayarisha lazima tu umuumize. Sasa Tamara hapa ameumizwa tayari, alafu analia tu bila kuwa na msaada wowote. Basi pamekucha leo, Tamara alikuwa anafanya zake usafi hapa na alikuwa anajipitisha hapa mbele za mshikaji, alikuwa anapishana naye, jamaa alikuwa anaelekea ofisini. Basi anamuona amevaa kinguo fulani hivi ambacho sio kifupi sana, lakini jamaa akasema kwamba unavaeje nguo hiyo hapo fupi hivyo? Unavaeje nguo afu unatembea comfortable hapa ndani? Hujui kuna mlinzi anakuona. Basi Tamara akasema kwamba nimeamua, nimejisikia kuvaa hivyo. Jamaa akasema kwamba kwenye nyumba yangu hutakiwi kuvaa nguo kama hizo hapo. Basi Tamara akawa anafikiria kwa sababu alishika mfagio hapo, yani akawa anajifikiria kwamba vile ule mfagio ameuchukua hapo ameanza kumpiga jamaa pale, yani kama vile anataka kumkomesha, lakini yalikuwa ni mawazo tu, akawa amerudishwa pale kwenye scene yenyewe kwamba jamaa alikuwa hahitaji Tamara aweze kutembea hivyo ndani. Basi Tamara akasema sawa, nitakuwa sivai nguo kama za namna hii hapa. Jamaa akasema ndio, nadhani umeelewa hapa. Akawa ameenda zake kwenye gari, akamwambia mlinzi kwamba wewe fungua geti, sitaki kuongea mara mbili. Yani kila kitu jamaa yeye kwake anautumia ubabe. Tamara akawa amerudi kwa photographer yule kwa ajili ya kwenda kukagua zile picha zao, kwa sababu jamaa alisema kwamba anatakiwa aende kukagua zile picha zao pale. Basi jamaa yetu hapa ambaye ni Sam alikuwa amempokea Tamara na akamwambia kwamba ulisahau ili wigi lako, akawa amempatia pale, akasema kwamba lakini kabla hujaondoka nataka uvae ili wigi afu nikupige picha, kwa sababu jamaa alisema ili wigi ni baya, nataka nikuonyeshe kwamba ili wigi ni zuri na linakupendeza sana, kwa sababu sijawahi kuona mwanamke amevaa wigi limempendeza kama hili hapa. Basi Tamara akakubali, akawa amevaa lile wigi na jamaa akawa anampiga picha, akamuonyesha zile picha zake, akasema umeona picha ni nzuri sana, afu nikwambie kitu, wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini unaonekana kabisa uso wako una majonzi. Huwezi kuonekana kwenye sura ya kawaida, lakini Ukiangalia lens ya kamera inakuonyesha kwamba una majonzi ndani yako. Basi Tamara pale akapokea simu. Jamaa alikuwa amepiga simu imeandikwa babe. Ni yule jamaa yake Fredrick. Lakini Tamara kuipokea hapa kaona huu ni msala tayari. Akasema basi poa, mimi ngoja nirudi zangu nyumbani, tutawasiliana. Yupo kwenye gari hapa, jamaa bado anapiga simu. Tamara apokee hiyo simu, anaona kama vile jamaa atakuwa anaongea vitu fulani ambavyo vitamkwaza. Akaanza kukumbuka kipindi ambapo huyu Fredrick alikutana na hii familia yake, ni Tamara pamoja na mama yake. Hawa bwana, I mean mama yake Tamara na Tamara walikuwa wanauza zao ndizi na miogo kwenye sehemu zile ambazo wanachomaga chomaga miogo mitaani. Na huyu jamaa alikuja siku moja hapo kununua miogo. So mama yake alikuwa anamshobokea jamaa kwa sababu alimuona jamaa anatembesha gari alafu ni handsome kweli kweli. Basi mama yake alikuwa anamshobokea sana mshikaji. Akienda kununua ndizi mbili, mama anampa ndizi tano. Umeona? So jamaa akawa anajirudisha rudisha pale kwa sababu alimuona Tamara, pia aliona kama ni binti ambaye anaweza akamtumia. So mama yake hapa kama unavyomuona, hii siku jamaa alikuja kununua ndizi mbili, mama anafunga ndizi tano. Tamara anasema mama, ni ndizi mbili tu. Mama yake anasema wewe kelele, afu uchangamke. Watu kama hawa hapa inabidi wachangamkie. Akawa amempatia ndizi tano, akamwambia mpelekee huyu jamaa. Jamaa akasema nashukuru mama. Mama akasema kwamba umemwambia kile kitu ambacho tunadiskasigi kila siku. Kumbe wanadiscuss kuhusiana na huyu jamaa kila siku hapa. Tamara akasema sijasema. Mamake akasema ehe baba, sikiliza nikwambie kitu. Mimi na mwanangu pia tunaweza kufanya usafi. Kwa hiyo kama nyumbani kwako unahitaji mtu wa kufanya usafi, unaweza ukatuambia tu tunakusaidia kufanya usafi. Basi jamaa akasema kwamba hamna shida. Mama akasogea kabisa kwenye gari pale. Jamaa akasema sikiliza basi mama, kama vipi chukua hii business card yangu, tutawasiliana. Mwambie binti yako anipigie, afu tutajua tunapeana vipi direction. Afu jamaa akatoa pia kibunda hapo. Mama akawa ametoa mimacho kweli kweli. Anaona jamaa ametoa pesa ndefu, akasema mbona hizi pesa ndefu sana? Huyu jamaa akasema kwamba hamna shida, mnaweza mkazitumia tu, alafu tutawasiliana zaidi. Basi mama akawa amerudi kwa Tamara, anasema ehe, unaona sasa? Umeona nishakwambia huyu vijana kama hao unatakiwa uchangamkie. We vipi? Enzi zetu sisi tulikuwa tunachangamka, afu nyie mbona mmekaa kaa kizembe hivi? Mwanaume anaonekana kabisa anakupenda, alafu wewe hauonyeshi mapenzi. Basi hivyo ndio ilivyokuwa mwanzoni kabisa kabla ya Fredrick na Tamara kuingia kwenye mahusiano. Basi tunamwona hapa Tamara alikuwa ameshatoka kwa photographer, amerudi nyumbani. Jamaa yetu anarudi kutoka kazini hapa, anasema kwamba mbona hujapokea simu zangu nilikuwa nakupigia? Kuna kitu gani muhimu kama simu yangu huipokei? Yaani simu yangu ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Nataka nijue kwa nini ulikuwa hujapokea simu yangu. Tamara akasema nilikuwa na kazi zangu. Jamaa akasema kazi gani hizo? Demu akasema kwamba nilikuwa naandaa CV kwa ajili ya kutafuta kazi. Nishakwambia nafuatilia kazi, nishachoka kukaa mwenyewe bila kufanya kazi. Jamaa akasema nishasema sitaki wewe ufanye kazi kwa sababu mimi nakulipia kila kitu na kuhudumia, kwa hiyo sitaki ufanye kazi. Demu akasema hapana, nishachoka. Sasa watu wanasoma kupata degree ili wafanye nini? Si ina maana ili waajiliwe. So na mimi nataka nipate kazi pia. Jamaa akasema kwamba nishakwambia sitaki upate kazi. So kitu ambacho nakwambia sasa hivi hapa ni simu zangu ukiwa unaona uwe unapokea. Kama amemsukuma huyu demu, demu akaanguka pale. Na jamaa akasema kwamba umeona unajiangusha mwenyewe. Tunaona wote amemsukuma yeye, lakini jamaa anasema kwamba umejiangusha mwenyewe. So tunaona jicho la jamaa linavyomwangalia huyu dem ni kwamba ni jamaa kama anafanya vitu kwa kumtesa huyu dem tu na yeye anaenjoy moyoni mwake. Basi Tamara kama amechukia hapo na ameumizwa na jamaa, so akawa ameenda kukaa kwenye ngazi hapa. Tunamwona bibi mkubwa wake alikuwa anaelekea jikoni kuchukua maji I think, akawa amemwona Tamara amekaa hapo kwenye stairs, akamwambia vipi, mbona umekaa hapo afu unalia? Tamara akasema kwamba mama ufahamu tu, mimi nateswa sana na huyu jamaa, lakini wewe huwezi kufahamu. Mama yake kwa sababu yupo kwa ajili ya benefit akasema kwamba sikiliza nikwambie mwanangu, kila mwanamke anapitia matatizo kwenye mapenzi yake, kwa hiyo unatakiwa uvumilie hichi kitu ambacho unafanyiwa, kwa sababu hata mimi na baba yako nishafanyiwa haya mambo nikavumilia. Tamara akasema ushavumilia kupigwa. Angalia Tamara hapo ana makovu kwenye uso wake kwa sababu jamaa alikuwa anambutua kweli kweli. Mamake anasema ndio, yote hayo unavumilia, alafu jamaa akisha kuoa ataacha kufanya haya mambo. Basi Tamara kana muangalia mamake anamshangaa, anasema kwamba nipo tu kwenye mahusiano napigwa hivi, nikiolewa inakuwaje? Alafu una support. Yaani wewe mama yangu baada ya kusikitika wewe una support. Ukiangalia Tamara hapo alikuwa ameenda kulala ana makovu kweli kweli, jamaa alikuwa amempiga na baada ya kumsukuma pale alikuwa amemuumiza Tamara. Basi tunakuja kuonyeshwa tena upande wa pili, Tamara anakumbuka zamani jamaa alivyochukua ile alivyopewa, alivyotoa business card kwa ajili ya hawa watu wawili waje kufanya usafi nyumbani. Walianza kufanya usafi kama hivi unavyoonyeshwa hapa, na huyu bi mkubwa alikuwa anamshobokea sana mshikaji, anasema kwamba tumesafisha nyumba nzima kasoro chumbani kwako, kwa sababu tumeona ni sio jambo jema kuingia kusafisha. Jamaa akasema Tamara si yupo, anaweza akasafisha. So ikawa kama vile mama anatengeneza mchezo wa Tamara aanze kuwa karibu na huyu mshikaji mpaka kule chumbani. Basi Tamara akasema sawa, nitakuwa nasafisha. Na hivyo ndo mambo ambavyo mama mtu alikuwa anayatengeneza kwa huyu binti yake. Basi tunaona hapa jamaa yetu akawa amekuja chumbani hapa na anamwambia Tamara kwamba Jiandae, kuna mpangaji harusi, wale watu ambao wanahusika kupanga harusi wamekuja hapa ndani. Sasa kwa sababu una makovu, inabidi upige makeup ya kutosha, alafu uvae vizuri na ujifanye kama hakuna kitu ambacho ni kibaya kinaendelea kwenye hii nyumba. Nenda kaongea naye pale chini namna ya kuplan hiyo harusi yetu. Basi Tamara kweli akawa amefanya hivyo, amepiga makeup, ukimwona kama vile unaishi salama hapo ndani, lakini kumbe ni vita vita, lakini alikuwa hana furaha kwenye tabasamu lake la uso. Basi hapa jamaa akamwambia kwamba Tamara, huyu ndio yule mtu ambaye nilikwambia atapanga mambo yetu ya harusi, na oya, huyu ndo mke wangu ambaye nataka nimuoe, yani mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo pangeni vitu, harusi yetu iwe vizuri sana hapo. Tamara akawa amekaa anamsikiliza huyu binti anaongea mambo ya upangaji wa harusi, lakini akili yake ilikuwa haipo hapo kwa sababu anawaza mambo mengi sana. Basi huyu binti akajikuta anaongea mwenyewe tu hapo bila kuwa na ushirikiano wa Tamara ambaye ni bi harusi mtarajiwa. Basi tunarudishwa kwa photographer, ilikuwa anampiga jamaa mmoja leo hapa picha studioni kwake. Akapokea simu hapo. Simu ambayo ilikuwa ni ya habari nzuri kidogo. Hizi picha ambazo alimpiga Tamara kipindi ambacho amekuja kuchukua zile wigi zake, I mean lile wigi lake moja, alizipost kwenye mtandao na kuna kampuni imependa sana tabasamu la Tamara na the way anaonekana kwenye picha. So likasema kwamba linahitaji huyo mwanamke kwa ajili ya kuweza kufanya matamasha, I mean matangazo kwenye kampuni yao ambayo ni ya inahusika na mambo ya fashion na vitu kama hivyo hapo. So jamaa yetu akawa amepokea hiyo simu na akasema kwamba atamtaarifu Tamara aweze kumpa hilo deal kwa sababu ni pesa ndefu sana jamaa wameofa. Basi leo unaambiwa wamepanga kukutana na Tamara. Tamara akawa amekutana na mshikaji pale. Jamaa akasema kwamba kuna taarifa nzuri sana kwa sababu kuna zile picha ambazo nilikupiga niliziweka mtandaoni baadhi. So kuna kampuni imependezwa na muonekano wako, umesema kwamba wanataka kuwa na mtu kama wewe kwa ajili ya kufanya promotion ya matangazo kwenye kampuni yao. Kwa hiyo wameahidi watatoa pesa ndefu sana kama utakubaliana na hili deal. Kwa hiyo mimi nakwambia tu uweze kukubaliana na hili deal. Tamara akasema nashukuru kwa hilo lakini siwezi kwa sababu mume wangu hawezi kuruhusu haya mambo na sidhani kama naweza nikafanya hicho kitu. Jamaa akasema sawa, nige namba yako tutakuwa nawasiliana, in case umebadilisha mawazo yako basi utanicheki. Demo akasema fresh, haina noma. Akawa amechukua ile namba ya mshikaji. Na kumbuka kwamba Tamara anatafuta kazi, na maana hiyo ni kazi ambayo alikuwa anataka kabisa kuifanya, lakini kutokana na Fredrick akiipokea ama akisikia Tamara ameweza kupata deal kama hilo hapo, especially ni deal la kuonyesha sura yake nje, basi hawezi kabisa kubaliana nalo. Basi hapa tunamuona Tamara alikuwa anakula na Fredrick, na Fredrick akagundua kwamba amemkera sana Tamara, akamwambia nisamehe kwa sababu naonekana kama vile nimekukosea sana. Tamara akasema haina shida. Umeona, Fredrick akasema kwamba kula hapo na ukishamaliza kula tutajua unafanya vipi mambo mengine. Tamara akasema kwamba sijisikii kula. Jamaa akasema nimesema ule, akana karibia pale. Tamara akaona mbona kama huyu jamaa ananifanyia vitu ambavyo mimi mwenyewe sivielewi. Akawa amekasirika anaondoka hapo. Jamaa akanyanyuka akaenda kumshika akamwambia unaenda wapi? Tamara akasema nishapoteza appetite yangu ya kula, kwa hiyo naomba niende nikalale tu. Jamaa akasema fresh, nisamehe kama nimekosea. Basi tunamwona jamaa yetu hapa ni mtu ambaye haeleweki, yani ni mtu ambaye ana hasira za haraka, alafu yani ana tempo fulani ambazo ni mbaya sana kwa huyu mwanamke. Basi tunamwona Tamara ameenda kumuona baba yake mzazi pale. Baba yake mzazi alikuwa anamwambia binti yake kwamba vipi, mbona kama vile unaonekana hauna furaha? Hauna furaha kwa sababu mimi ni mgonjwa nakupa stress sana. Tamara akasema hamna, mimi nafurahi tu kukuona kama hivi, ukiwa ulalamiki kama unajisikia vibaya. Umeona? So babake akasema usijali binti yangu, mimi nitakuwa salama. Basi baadaye tunakuja kuonyeshwa Tamara amempigia simu yule photographer ambaye ni Sam, anamwambia kwamba niko tayari kufanya ile tangazo, yani nipo tayari kufanya ile deal ambalo ulinipatia. Basi hapa Sam pia akafurahi kweli kweli baada ya kumsikia Tamara amekubaliana na ile deal. Tunarudishwa kwa Fredrick ambaye alikuwa anaongea na Tamara hapa leo asubuhi, anamwambia kwamba nishaongea na yule binti wa kupanga mambo ya harusi, inabidi uanze kufuatilia hayo mambo, yani unaenda kule unapata somo na vitu kama hivyo hapo. Tamara akasema haina noma, nitakuwa naanza kufanya hiyo kazi. Basi leo akawa amemwambia Sam kwamba anakuja pale studio. Kwa hiyo Sam hapo tunamuona anajiandaa, anaangalia ile shati nini, kwamba hili ni shati fulani nzuri hivi, binti akiliona hata ataniona anaonekana fresh. Akawa amefungua vifungo vyake pale, anasema nifungue hivi vifungo ama nifunge, kwa sababu yule mwanamke ni mke wa mtu, inabidi nifunge hivi vifungo bwana, asije akaniona mimi ni miayusho. Akawa amefunga vile vifungo na anajiandaa kwa ajili ya kumpokea Tamara. Anasikia mlango unagongwa, Tamara alikuwa ashafika hapo ndani na anamwambia jamaa kwamba nimekwambia nimekubaliana na ile deal, kwa hiyo tunaweza kufanya, si ndio? Jamaa akasema ndio, lakini nataka tufanye photoshoot ya nje, yani nje ya studio, sitaki kufanya picha za studio kwa sababu zishazoeleka sasa hivi. Basi kweli akawa amempeleka Tamara mitaani na anampigisha picha hapa kwenye ile sehemu ya kuuzia ndizi kama alivyokuwa anauza na mama yake zamani. Akampeleka pia kwenye bajaji, akawa anampiga naye Picha pale, picha fulani za moto sana ambazo lile kampuni ambayo lime offer zile pesa zinaweza pendezwa nazo. Basi unaambiwa mpaka jioni wakawa na edit zile picha, jamaa wanachagua picha pale, anamwambia Tamara, umeona hii picha ilivyokali? Tamara anasema ndio, hii nimeiona ni nzuri sana, wataipenda, si ndio? Jamaa akasema yeah, nice work, umefanya kazi nzuri. Demo akasema hapana, sio kazi nzuri peke yangu, tumefanya kazi nzuri, unatakiwa kusema hivyo. Basi jamaa akasema haina noma, tumefanya kazi nzuri. Baadaye hapa Tamara anakuja kusanuka kwamba time imeenda, alafu anatakiwa kuwa kwa Fredrick kule nyumbani na Fredrick atakuwa amesharudi nyumbani, alafu Tamara hajafika nyumbani. Basi anapokea simu hapa ya Fredrick, akawa ameongea naye pale, anasema kwamba uko wapi mpaka sasa hivi? Mara ikabidi amdanganye mshikaji, akasema nilikuwa kwa huyu mpangaji harusi, ila anakuja sio muda mrefu. Jamaa akasema kuna sehemu nakusubiri hapo, uwai mara moja nakusubiri hapa. Basi kweli jamaa akawa anamsubiri Tamara. Tamara amefika pale, jamaa akaanza kupiga kelele tena, ulikuwa wapi muda wote? Ni muda wote ulikuwa unaongea na yule binti kweli? Tamara akasema ulishaniambia niyo nakuja kwa huyu kuchukua mafunzo, alafu sasa hivi unaniuliza niko wapi kweli? Akawa amechukia, ameenda nyumbani, amepandisha ngazi pale. Jamaa anamfuata nyuma nyuma, anasema kwamba nishakwambia nikiwa naongea na wewe nisubiri nimalize, usiondoke mbele yangu wakati naongea na wewe. Nishakwambia mimi nakumiliki, yani I own you, kwa hiyo inabidi unisikilize ninachokiongea. Tamara kama ameficha masikio yake pale, kwa sababu jamaa alikuwa anapiga kelele na foka kweli kweli. Basi Tamara akaanza kukumbuka back in the days ambapo jamaa alikuwa ameanza kumchukua, yani amemrubuni mama yake pale. Kwa hiyo anamchukua binti kwa lengo la kwenda kufanya naye usafi, kumbe anaenda kumtumia nyumbani alafu anamrudisha pale kwa mama yake ambapo alikuwa anauza ndizi. Tamara siku hii alikuwa amerudi na mawani pale, mama yake anamwambia umeanza kuvaa mawani, umeanza kuniletea uhuni hapa kwenye biashara yangu, si ndio? Hem, toa haya mawani bwana. Tamara anatoa mawani, alikuwa na makovu hapa. Mama yake anamwambia he, au makovu umeyatoa wapi sasa? Mwana Tamara anasema haya si ndio ulikuwa unayataka, kwa sababu nikienda kwa huyo jamaa ujue anafanya nini, ananifanya kitu gani, na nishakwambia simhitaji, lakini wewe unalazimisha awe mchumba wangu. Sasa angalia mambo ambayo ananifanyia. Mama yake imagine akasema kwamba najua wewe ni kimdomo chako, yani mwanaume yote hataki mwanamke ambaye anaongea, na wewe unaongea sana, kwa hiyo haya mambo utayasikia, yaani utayapata sana kama hautoacha hiyo tabia yako. Tamara akawa anashangaa anasema mama, nimepigwa mimi alafu sasa hivi baada ya kunitetea hapa na kuniuliza tatizo ni nini, unasema mimi ndo mwenye matatizo, umeshajua chanzo ni kitu gani? Mamake anasema nakujua wewe, nakujua una kichwa kama cha nazi, ni kigumu sana usikii, kwa hiyo lazima utakuwa umemkwaza tu huyu mwanaume, hawezi kukupiga bila kosa bwana. So Tamara hayo ndo mambo alikuwa anayapitia kwa mama yake back in the days, ambapo jamaa alikuwa anampiga, lakini mama yake alikuwa hata haulizi tatizo ni nini, anaona moja kwa moja Tamara ndo mwenye tatizo. Huku tunakuja kumuona Sam alikuwa anapokea simu hapa, ilikuwa inaita, ni baba yake alikuwa anampigia, anamwambia Sam, vipi, mbona uko busy sasa hivi, alafu kila nikikutafuta haupokei simu yangu, kuna mtu gani ambaye anakuweka busy? Kuna mwanamke wewe umepata na kuweka busy? Sam akasema ni bora angekuwa wewe mwanamke, kwa sababu kuna mwanamke nimemuona kweli ananifanya niwe busy sana, kwa sababu mnahangaika sana kuangalia picha zake muda mrefu, lakini mbaya zaidi ni kwamba ni mke wa mtu, kwa hiyo inabidi tu nimsahau, nimpotezee. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ananisumbua sasa hivi mzee. Nishakwambia kwamba nakuja kukusalimia siku ikifika. So Sam tunaona kumbe tayari amesha fall in love na Tamara, lakini anashindwa kumwambia kwa sababu ni mwanamke wa mtu. So huku Tamara anashtuliwa na huyu Fredrick, alikuwa amelala hapa. Fredrick anajua kabisa amemkosea Tamara. So leo anamwambia kwamba amka, nimekuandalia chai. Tamara anaona leo mbona vitu vingine vya ajabu, umeniandalia chai, sio tabia yako. Tamara akamjibu mshikaji hapa kwamba mimi sijisikii kunywa chai sasa hivi. Jamaa akamshika akamvuta Tamara akamwambia utakunywa hii chai, nakwambia. Yani jamaa ni mtu ambaye ana hasira muda wote, yani hajali kabisa mwanamke anataka kitu gani. Jamaa akasema si umesema unajisikia uchovu, kunywa hii chai alafu nakuitia mtu wa massage aje kufanyia massage hapa. Tamara akasema sitaki hivyo vitu. Jamaa akamshika akawa kama vile anataka kumkunja hivi, akamkaba shingoni akamwambia utakunywa hii chai nishakwambia, na nakuitia mtu wa massage aje kufanyia massage kwa sababu umesema ujisikii vizuri. Sawa. Tamara ikabidi aanze kunywa chai, lakini kwa kusimamiwa hapo, yani kama vile ni mtumwa sasa hivi hapo ndani. Basi baadaye tunamuona Tamara ameenda kwa yule Sam mpiga picha, anamwambia kwamba Sam, naomba nikurudishie ile pesa ambayo iliingizwa na wale watu wa matangazo, kwa sababu naona kabisa siwezi nikafanya ile kazi tena, kwa sababu na vitu vingi napitia kwenye maisha yangu ambavyo vinanifanya nisiweze kufanya hiyo kazi kwa confidence. Jamaa akasema kwa nini? Alafu mbona umevaa mawani leo? Naomba utoe mawani. Sam akawa amesanuka kitu, kuna kitu kwenye macho ya huyu binti. Kuja kumtoa mawani anakuta kuna makovu pale ya kupigwa. So jamaa yetu anamuuliza, mbona haya ni makovu, umefanyaje, umepigwa? Yule mume wako anakupiga? Tamara ikabidi aanze kumtetea jamaa, yani Fredrick akasema amenipiga, lakini mimi ndo mwenye makosa kwa sababu mama yangu ananiambia kila siku mimi ndo mwenye makosa na kiburi. Kwa hiyo ni makosa yangu, wala jamaa hana makosa yoyote. Jamaa akasema hapana, hakutakiwa kukupiga kama hivyo, wewe ni mwanamke. Umeona? Tamara akasema hamna, usijali, akawa ameondoka zake. So hapa Sam anakuja kugundua kwamba kumbe Tamara huaga anapigwa na mshikaji, ndio maana huaga akija hapa hana confidence kabisa. Huku tunakuja kumuona Fredrick amepokea simu kutokea kwa yule binti ambaye alikuwa anaandaa harusi yao. Anamwambia Fredrick, mbona yule mwanamke wako hajawahi kufika kabisa kwenye mahudhurio ambayo uliniambia atakuwa anafika, kuna shida gani? Fredrick anashangaa hapa, anasema ah, hajawahi kufika, mbona ananiagaga na kuja huko, kwa hiyo anaendaga wapi sasa? So huyu mwanamke anasema hapana, hajawahi kufika, kwa hiyo inabidi uangalie uje kufahamu kwamba huyu mwanamke anaendaga wapi, hajawahi kufika kwetu kabisa. So hapa tunaona walikuwa wanakula chakula Tamara pamoja na Fredrick. Fredrick anamwangalia Tamara, anajiuliza kwamba huyu mwanamke huaga anaenda wapi. Basi leo usiku amelala, akawa anakagua simu ya Tamara, ameichukua hapo, na bahati mbaya ni kwamba Sam alikuwa ameandika message kumtumia mda huo hapo Tamara kwamba kesho nataka uje studio kwa sababu nina wasiwasi sana na mashaka na huko unapoishi, nataka uje kuniambia kuna kitu gani ambacho kinaendelea. So huyu Fredrick anakuja kugundua kwamba okay, kumbe yule mpiga picha ndo huaga na mfanya mke wangu aende, yani Tamara huaga anaenda kushinda kwa yule mpiga picha, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ina maana kama watakuwa na mahusiano hivi, ndio kitu ambacho Fredrick alikuwa na kiwaza kwenye kichwa chake. So Tamara anaamka hapa, anamwambia vipi, mbona haujalala? Kuna kitu gani kinaendelea? Fredrick akaanza kupandisha sauti hapa, anamwambia kwamba kumbe siku zote unaniambia unaenda kwa yule mwanamke kwenye mafunzo, kumbe unaendaga kwa yule mpiga picha, si ndio? Anakufuck siku hizi yani kama anafanya mapenzi na yule mpiga picha, yani muda mwingi anaenda kutumia kwa yule mpiga picha, si ndio? Akasema we ni malaya sana we dem. Sasa sikiliza, kama unaendaga kutafuta kitu kwa yule mwanaume, yani kama unaenda kufuck naye, basi leo ngoja nikuonyeshe namna watu wanavyojua kufuck. Akawa anataka kumbaka Tamara, na tunaona jamaa amevua nguo hapa akaanza kumbaka Tamara. Tamara baadaye inaonekana ameshafanyiwa hicho kitendo na yuko bafuni hapa, ana mawazo, analia mwenyewe, yani kwamba kuna kitu ambacho kinamuumiza sana kwenye moyo wake. Yani unakaa na mwanaume alafu anakubaka, yani yeye ni mpenzi wako alafu anakubaka, imagine. So leo akawa ameamka asubuhi kabisa, ameenda kwa Sam. Ameenda kwa Sam hapa, ana simanzi sana kwenye uso wake. Sam anagundua kwamba huyu Tamara kuna kitu ambacho anakipitia, so amempandisha kule juu, akawa anaenda kumsikiliza Tamara kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Fredrick huko anakuja kumuuliza mfanyakazi wa ndani kwamba umemuona Tamara asubuhi? Huyu mfanyakazi anasema ndio, Tamara ameamka, ametoka getini asubuhi na mapema, hata hajapata chakula. Basi jamaa yetu akawa anagundua kwamba Tamara atakuwa ameenda kwa nani? Kwa Sam yule mpiga picha. Basi tunamuona hapa anajiandaa kutaka kwenda kumfuata Tamara, anakutana na mama mkwe wake mtarajiwa hapa. Mama mkwe anasema vipi, mkwe wangu mzima? Jamaa anasema kwamba hivi unafahamu kwamba Tamara ametoka hapa asubuhi na mapema? Mamake anasema hajaniambia kama anaenda sehemu yoyote. Anasema hajakuaga. Basi sawa. Mamake anasema kwamba msikilize, sikiliza nikwambie, mkwe wangu yule ni binti mdogo, ni kama mtoto. Kwa hiyo inabidi vitu ambavyo unavifanya inabidi umchukulie kama mtoto mdogo anafanya vile vitu. Atakuwa sawa tu baada ya ndoa yenu, umeona? So mama mkwe ina maana anapambania binti yake aolewe na huyu mshikaji kwa sababu yeye ana enjoy, yeye anaendelea kurelax hapo na maisha yake mengine. Binti yake ndo anapata matatizo. Kwa hiyo ni kama vile yeye analipiwa matatizo na binti yake afu yeye ana enjoy. So jamaa yetu anasema haina noma, mimi najua hapa kumpata Tamara. Akawa amejiandaa kuelekea kwa nani? Kwa yule mpiga picha ambaye ni Sam. Huku tunakuja kuonyesha Tamara alikuwa amelala kwenye kitanda cha mpiga picha pale. Mpiga picha ambaye ni Sam amemletea chai hapa Tamara, anamwambia usijali utakuwa sawa. Tamara amemueleza yote, anamwambia kwamba anapitia mambo mengi sana kwa yule mwanaume, yani ni mtu ambaye amenisomesha alafu anasaidia wazazi wangu, babangu mimi anaumwa, so analipa bill za hospitali, lakini pia amekuwa akitusaidia kwa sababu tunaishi naye, so ni kama vile ananitumia mimi kwa ajili ya vile vitu ambavyo amenifanyia. So huyu jamaa yetu akawa anamsikiliza demo, anasema hamna noma, nishakuelewa kila kitu ambacho umekiongea. Sasa hivi kunywa chai alafu tutajua nafanya vipi. Tamara hapa akawa anaonyesha sura ya kumwambia kitu Fredrick, na kila akitaka kusema Fredrick akasema na mimi pia, yani ni kama ameshaelewa kwamba Tamara amempenda. Kwa hiyo Fredrick naye akasema kwamba nakupenda pia. Kwa hiyo Tamara hapa akawa ameelewa kwamba jamaa pia ni mtu ambaye anampa faraja sana. Basi hapo naambiwa akawa amekunywa zake chai. Baadaye bwana Fredrick amekuja kwa Sam hapa, anamuita, anazunguka jengo zima kwamba oya we Sam, we Sam, we mpiga picha mpuzi. So Sam hapa amekuja anamwambia em, tulia basi, mbona unapiga kelele kwenye majengo ya watu? Akasema nataka nimuone hapa sasa hivi Tamara. Jamaa akasema kwanza sikiliza, umekuja hapa bila taarifa, alafu ni kama umevamia kwenye nyumba ya mtu, alafu umekuja unapiga kelele sana, kuna shida gani? Huyo mtu ambaye unamuulizia hayupo hapa. Jamaa akasema hivi unajifanya wewe ni mjanja sana eh? Unajua unaongea na mtu wa aina gani hapa? Jamaa akasema sijali naongea na mtu wa aina gani, alafu nishakwambia kwamba naweza nikakuitia hata polisi hapa kwa sababu umekuja kwenye nyumba ya mtu bila taarifa, yani hujagonga hata hodi. Jamaa akasema haina noma, mimi naondoka, lakini utajua nitakufanya kitu gani. Yani hicho ulichokianzisha utakijutia baadaye. Kweli Tamara kama amesikia kwamba Fredrick alikuja hapa, ameshuka kwenye ngazi, akawa amekuja kwa Sam, anasema naomba Nisamehe sana kwa sababu nakuingiza kwenye matatizo haya, mambo ya kuhusu kabisa. Sam akasema hamna, unahitaji kuwa na amani, unahitaji kuwa na furaha, kwa hiyo usijali kabisa, mimi niko sawa na hivi ninavyokusupport nafanya kwa ajili ya mapenzi. Sam akamshika mkono Tamara na akampeleka chumbani. Huku upande wa pili inaonyesha Frederick alikuwa na mawazo sana baada ya kuto kumuona Tamara kwa siku mbili hapo ndani. So amelalia huo mtu ambao Tamara huaga analalia, ananusa harufu ya Tamara hapo. Kumbe jamaa huaga na miss dem, sema tu ana matatizo yake kichwani. Basi huku nakuja kurudishwa kwa Sam pamoja na Tamara. Walikuwa wamelala hapo kitanda kimoja na Sam alikuwa anampa story huyu dem, na baada ya story story hapo akamwambia kwamba mimi nitalala chini, wewe lala hapa kitandani. Tamara akasema lakini hichi kitanda ni kikubwa. Jamaa akasema hapana, usijali, mimi nitakuwa tu fresh hapa chini. Tamara akasema basi chukua ile shuka hapo ulale nalo hapo chini. Basi jamaa yetu akachukua hilo shuka, sijui ni blanket, kama ameshuka nalo chini kwa ajili ya kupumzika. Basi akamuuliza Tamara kabla ya kulala kwamba kuna kitu chochote ambacho unataka kujua kuhusiana na mimi. Tamara akasema ndio, ulianzaje kupiga picha? Basi jamaa akasema kwamba mama yangu alikuwa na kamera moja hivi, niliikuta siku moja kwenye drawer yake na nilianza kuitumia siku ile ile, nikajikuta tu na mapenzi na ile kamera. Kwa hiyo kuanzia pale nikajikuta kwamba hii ni kazi ambayo naipenda sana. Lakini kitu kibaya ambacho nasikitika siku zote ni kwamba baada ya kupata mafanikio kuhusiana na mambo ya photography ni kwamba mama yangu aliweza kufariki. Kwa hiyo hajawahi kuniona kabisa nikiwa na mafanikio kutokana na kile kitu ambacho nilikipenda kutokana na yeye kuwa nacho ndani. Basi Tamara akasema usijali, utakuwa sawa. Basi tunaonyesha usiku ule ule ambapo Sam pamoja na Tamara walikuwa wanaongea upande wa pili kwa baba yake na mama yake na Tamara. Baba yake alikuwa amezidiwa usiku ule pale baada ya kuamka na kushtuka pale usiku. Alipewa maji na huyu mke wake, lakini ikaonekana hali yake imebadilika pale pale. So Tamara alikuwa hapokei simu ya mtu yoyote usiku ule pale kwa sababu alikuwa na hasira sana. Basi asubuhi leo anajiandaa hapa kufanya majukumu mengine, akawa amepokea simu kwamba baba yake amelazwa hospitali, kwa hiyo inabidi akamuone. Kweli Tamara tunamuona amefika hospitali, mama yake hapa na wasiwasi sana, anasema ulikuwa wapi siku ya tatu hujalala nyumbani? Alafu Frederick amekataa kulipia bili za huyu mzee kwa sababu wewe hauelewani naye sasa hivi. Sasa angalia kitu gani umefanya mwanangu, babako sasa hivi anaumwa, bili kibao hapa hospitali, unadhani nani anazilipa hizo bili? Tamara akasema usijali, mimi najua naenda kupambana vipi niweze kupata pesa. Basi mamake akawa na wasiwasi sana hapa, akawa ameenda kwa Frederick pale nyumbani. Unaambiwa mlinzi akawa amemzuia Tamara kuingia hapo ndani, anasema kwamba hapana, inabidi uongee na bosi ndio uweze kuingia hapa ndani. Akasema mimi niongee na bosi, si ndio? Bahati nzuri bwana Frederick naye akawa anaingia hapo, alikuwa ametoka. So Tamara akawa amesogea pembeni anamsikilizia Frederick. Frederick amefungua kioo cha gari akasema, ah, umejileta eh? Wewe malaya, baada ya kutumika huko sasa hivi ndio umeamua kurudi hapa, si ndio eh? Tamara akasema nimerudi hapa, sijaja kwa ajili ya kuongea na wewe wala kukuomba chochote, nimekuja kuchukua nguo zangu niondoke. Frederick akasema nguo gani? Kwa sababu hizo nguo ni mimi nimenunua, kwa hiyo ni nguo zangu, usiseme nguo zako. Tamara akasema wewe unachekesha kweli, nguo navaa mimi na ulinunua kwa ajili yangu, kwa hiyo ni nguo zangu na nimekuja kuchukua hapa ndani nguo zangu niondoke, sina muda wa kuongea na yeye. Jamaa akasema umekuja kuchukua nguo eh? Sawa, subiri uone. Akawa amefunguliwa geti na mlinzi hapo, jamaa ameingiza gari, akawa ameenda kuchukua mabegi pale ya Tamara na ameyatoa nje. Imagine jamaa amechukua begi, amechukua na mafuta ya petrol. So amekuja pale nje amefungua zile nguo akasema hizo ndo nguo ambazo unazitaka, si ndio eh? Akawa amempush nyuma hapo, akawa amemwagia mafuta zile nguo, amezichoma. Umeona? So akasema hizi nguo nimenunua mimi, sasa tuone. Chukua kama unataka nguo zako. Si unataka nguo bwana? Nishakwambia kwamba sema unaondoka kwenye maisha yangu, basi unaondoka na kila kitu ambacho mimi nilikinunua. Basi kama unataka hizo nguo zako chukua hapo. So Tamara kama ameshangaa huyu ni mwanaume wa aina gani? So amempigia simu jamaa yetu Sam hapa, amemweleza situation nzima na Tamara akamwambia anashukuru sana Sam kwa moyo wako kunisaidia, na nadhani unatakiwa ufikie sasa kikomo, ufanye mambo yako mengine kwa sababu mimi shida zangu ni nyingi sana, hautoweza kuzihimili zote. Jamaa akasema hapana, nishasema kwamba mimi niko tayari kusimama na wewe kwenye kila kitu. Niambie sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinakusumbua ama unahitaji? Basi Tamara kama amemweleza, na unaambiwa anavyoongea kwenye simu hapo mpaka kuna gari ikataka kumgonga. Sam akawa ameshtuka, vipi Tamara, uko sawa? Uko sawa? Mbona nasikia kama kuna gari imefunga brake hapo? Tamara akasema hamna, usijali, niko sawa. Umeona jamaa yetu Sam akamuomba Tamara aweze kwenda nyumbani. Tamara basi tuka muona hapa amefika kwa Sam na anaongea naye kuhusiana na story yake na the way yule jamaa anamtreat na wazazi wake sasa hivi ameshindwa kuwasaidia kwa sababu yeye ameonyesha hali ya kutokuwa sawa na yule jamaa. Basi Sam akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa na mimi nitalipia kila kitu kwa sababu nakupenda na nakuhitaji. Basi kama unakumbuka, Tamara aliweza kurudisha pesa ambayo Sam alimtafutia deal na wale watu ambao walikuwa wanataka kufanya promotion na Tamara kwenye picha zake, na Tamara aliamua kurudisha zile pesa. Basi leo naambiwa kuna kampuni lingine ambayo lilitaka kufanya kazi na Tamara baada ya kuona picha zilizoenda viral kwenye akaunti ya Sam. So hapo kuna pesa imeingia kwenye simu ya Tamara. Jamaa akamwambia umeona hiyo pesa imeingia hapo? Hiyo ni pesa ambayo ni watu wamehitaji kufanya kazi pia na wewe kama wale wa mwanzo ambao ulinirudishia pesa. So Hii pesa itakufanya wewe ulipe bill pale hospitali, lakini pia pesa nyingine itakufanya utafute sehemu ya kukaa. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa sawa, tutafanya kazi vizuri na utakuwa na furaha bila kumtegemea yule jamaa ambaye anaitwa Frederick. Basi Tamara hapa akawa amejisikia furaha sana, akamkumbatia mshikaji na pale pale unaambiwa akaanza kuonyesha hisia zake kwa jamaa, kwa sababu ni mtu ambaye amemsaidia, lakini pia anaonekana anampenda sana na anamjali. So akaanza busu pale jamaa. Jamaa akawa ameshtuka, anamwangalia Tamara akasema uko sure na hichi kitu ambacho unakifanya? Mara kuongea kitu chochote akaamua kumsogezea tena lips jamaa pale, jamaa akawa amemkisi pale, mambo yakawa fresh, yani ikaonekana kabisa kwamba hawa watu wawili kumbe wamependana pia. So Tamara ameshapata pesa kwa ajili ya kwenda kumlipia mzee wake pale hospitali. Ameenda hospitali pale, mamake anamwambia kwamba nishakwambia wewe ushamfukuza Frederick, nani anatulipia sasa pesa hapa? Tamara akamuongelea kwa sauti mamake akasema, sikiliza nikwambie wewe mama, na kuheshimu tu, yani nipo hapo hospitali kwa sababu ya baba yangu, lakini isingekuwa baba yangu anaumwa usingeniona kabisa. Yani nakwambia ukweli kwamba wewe ni mtu ambaye ni selfish sana, unajali kuhusiana na wewe, hujali kabisa kuhusiana na mimi wala afya yangu. Sasa kitu ambacho wewe au kiamini kutokea kwangu ni mimi nalipa bili ya mzee wangu mwenyewe, hutaki kufahamu hata pesa nimetoa wapi, kwa sababu hujawahi kuniamini, unategemea pesa ya mwanaume wangu mimi ambaye alikuwa ananinyanyasa, lakini wewe ulikuwa hujali. Sasa mimi nalipa bili ya baba yangu na namchukua naenda kukaa naye ninapojua mimi. Wewe utapoenda kukaa utajua mwenyewe, kama utarudi nyumbani utajua mwenyewe, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unanikwaza sana, huko saidi yangu kabisa. So Tamara hapa amemuamulia leo mama yake kumwambia ukweli kwamba ni mtu ambaye huwa ajali kabisa, kama imekuwa kama sio mtoto wake bwana, yani anamtreat kama vile ni mama wa kambo. Basi huku tunakuja kurudishwa kwa Sam, tunaonyeshwa Sam alikuwa anampigia simu moja kati ya marafiki zake ambao walikuwa ni wana vitengo vya juu polisi. Sasa huyo rafiki yake bwana, unaambiwa mzee wake pia ni polisi mkubwa. So akamwambia kwamba anataka ukachukue kile kitambulisho kikubwa cha mzee wako alafu uende kwa mpuuzi mmoja, anataka tukamkomeshe. So Sam anaenda kumkamata nani? Frederick, kwa sababu amekuwa akinyanyasa mwanamke, amekuwa akimpiga, akimnyanyasa mtoto wa kike kinyume na sheria. Umeona? Yani sheria inasema kwamba wanawake hawatakiwi kupigwa, lakini jamaa alikuwa anampiga mwanamke ambaye hata sio mke wake. So tunaona baadaye polisi hapo wameenda kwa Frederick, kukutana na mfanyakazi hapo ndani, wakamwambia tunataka tumuone Frederick, yani bosi wako. Huyu mfanyakazi akasema bosi wangu hayupo, na labda mje kumkuta baadaye. Frederick akawa amesikia hizo kelele akawa ametoka pale. Basi unaambiwa polisi wakamwambia sasa hivi uko chini ya ulinzi na utapata maelezo yote ukienda kituoni. Jamaa akasema ah, mmekuja kunikamata nyie kama wakina nani hivi? Mnajua mimi ni nani? Ni mtoto wa nani? Wakasema haya tuyafahamu, utaenda kuyajulia huko huko unapokwenda. Kwa hiyo baba geuka nyuma, kula pingu, alafu tutaenda kuelezana huko polisi. So tunaona hapo Frederick akawa amekamatwa na picha yetu ikawa imeishia hapo. So Sam akawa amewin moyo wa nani? Wa Tamara, na hayo mapenzi akawa ameanzia hapo. So niambie kwenye hii picha umejifunza nini, kwa sababu mwisho wake ulikuwa ni huo hapo. Mimi naitwa Lil CK, niachie comment yako hapo chini. Usisahau pia kunifollow pale Instagram Lil CK, pale TikTok ni Lil CK, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kali kila siku. Thank you for your time, thank you for watching, bye bye.